Yo, mambo vipi? Mambo vipi? So, video iliyopita nilielezea kuhusu how to pass a prop firm, any prop firm challenge. Ilikuwa ni part 1, lakini ile ilikuwa ni kwa English. Sasa leo ninawapa hii kwa Kiswahili ili wote tupate maudhui na wote tuweze kuelewa na wote tuweze kujifunza. So hii part 1 pia itakuwa ni kwa Kiswahili, lakini part 2 itakuja pia kwa video za Kiingereza na Kiswahili na part 3 itakuwa pia kwa Kiingereza na Kiswahili. So nimetry kufanya hivyo ili wote tuweze kuelewa na wote tuweze kupata benefit na hii series yetu. Sasa how to pass any prop firm. Kuna hii video nitakufundisha njia sahihi ya kupass prop firm na kumanage hiyo account katika muda mrefu. Kwa hiyo katika part 1 tutazungumza vitu muhimu ambavyo trader ambaye anataka kununua prop firm anatakiwa aanze kuvitafakari hivyo kabla hata ya kuanza kufikiria kununua prop firm. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo ni vya msingi ambavyo tutazungumza vya msingi ambavyo ndo mistake ambavyo wa traders wengi wanazifanya kabla ya kununua prop firm account. Sasa basi, katika hii part 1 tutazungumzia ile challenge phase ambayo challenge phase tutazungumza kwenye part 1 na part 2, lakini part 3 tutazungumza masuala mazima ya scaling phase, jinsi ya kuscale na kuweza ku survive for a long run, lakini pia nitawapa bonus ambayo itahusisha kukupa wewe a simple strategy ambayo utaifuata kila siku kupata entry na pia kujipatia profits kama utakuwa tayari funded. Lakini kama hujakuwa funded, maana yake tutakupa strategy rahisi ambayo itakuwezesha wewe kufanyaje kupass ile challenge phase, kupata ile evaluation. So karibu sana tuweze kujifunza. Nipende pia kuwakaribisha watu wote ambao wanahitaji kujifunza trading from the beginning, kuanzia mambo ya mwanzo kabisa, mambo ya msingi, kujifunza from technicals to fundamentals, news tradings, lakini pia kujifunza mambo mengi pia kuhusiana na biashara hii. Ninayo hii masterclass ambayo imejumuisha mambo yote hayo. Kwa hiyo karibu sana, kama utakuwa unahitaji huduma hii basi usisite kunitafuta, namba zipo kwenye description hapo. Ukibonyeza hiyo link ya description itakuleta moja kwa moja kwenye WhatsApp bio yangu. Kwa hiyo utaweza kudiscuss na mimi na pia nikuweze kukupa details zaidi kuhusu hii program. Lakini pia ninaomba guys tuweze ku subscribe katika channel yangu. Usisahau kusubscribe hapo please. Lakini pia baada ya hii video naomba tuweze kucomment, tuweze kujua ni vitu gani unataka kujifunza zaidi kupitia hii series, lakini pia uweze kufahamu, niweze pia kufahamu mawazo yenu kuhusu vitu gani ambavyo natakiwa kuvifundisha. So baada ya yote tuendelee sasa na series yetu. So jinsi ya kupass prop firm challenges. Kwanza kabisa hizi prop firm ni makampuni ambayo yanakuwa yanatoa tunasema yanatoa nini? Yanakuwa yanatoa large account kubwa kwa investment ndogo, kwa small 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 investment.
Sawa. Kwa hiyo let's say labda una invest labda dola 60 kupata akaunti ya dola 10,000. Kwa hiyo unaona sasa unapewa akaunti kubwa kwa investment ndogo. Una invest labda dola 29, kuna watu wanaweka dola 29 wanapata akaunti ya 5,000. Umeona hiyo? Kwa una invest ka dola kadogo unapata akaunti kubwa. Kwa wanafanya hivi na jinsi wanavyo benefits, wana benefits kwa wale ambao wana lose account, lakini pia wana benefits katika profit sharing. Kwa unakuta mtu ukishakuwa funded, utakuwa labda ukipata profit labda ya dola 1,000, mara nyingi unakuta kuna nyingine wanagawana asilimia 80, kwamba wewe unachukua 800 afu wenyewe wanabaki na 200, wengine unakuta 90 hivyo. Kwa hiyo mnakuwa wana benefit katika hizo njia mbili, kwa wale wanao lose account, lakini pia wana benefit kwa wale ambao wanakuwa kwenye profit sharing, kwenye profit sharing. Sasa kwenye hii biashara bwana, sio tu kwamba wanakupa akaunti, wanakupa akaunti, lakini wanakupa ile challenge ama wanakupa evaluation period ya kwamba wanakuevaluate wewe katika muda fulani, ukishaweza kupass sasa ndio wanakukabidhi account. Sasa wengi tunashindwa ku manage pale kuna ile evaluation phase, unakuta watu wengi wanapoteza akaunti katika sehemu, katika kipande hicho. Sasa basi leo hapa nipo kuja kukuwapa ile a very simple, yani kama kawaida yangu ninawapa ile very very simple way ya kuweza kupass prop firm, na hii tupo part 1, tupo part 1, tutaenda part 2, tutaenda part 3. And hii kitu nimejifunza kwa watu, ndio maana unaona nimechelewa sana tangu nime announce naweka hii video, nimechelewa sana kuiweka hewani kwa sababu mi mwenyewe niko katika nimeweza kupass my first prop firm kwa sababu sijawahi ku trade prop firm mimi. Mimi mara yangu ya kwanza na trade prop firm ilikuwa ni yani mwaka huu mwezi uliopita hapo. Kwa hiyo sikuwahi kabisa kutrade hizi prop firm, lakini baada ya kuja kujifunza kuweza kuuliza watu ambao ni wazoefu, mentors wangu na marafiki zangu wengine ambao wana trade hizi prop firm, nimeweza kupata ile knowledge na kuweza kuigather together ili niweze kushare madini pamoja na ninyi. Sasa katika challenge phase, katika evaluation phase huwa kuna mambo ya msingi ambayo mtu unatakiwa kuyafanyia kazi kabla hata hujanunua account, yaani unatakiwa uyajue. Na hii hapa tunadili na mambo ya hesabu, hapa ni mambo ya calculation. Sasa kuna hivi ambazo ni must know. Kila prop firm anakuwa na rules zake. Sasa hizo rules mara nyingi zinafanana kwa baadhi ya prop firm, lakini wengine wakuta zinatofautiana kidogo, lakini mambo ni yale yale, kwamba kuna rule moja inaitwa max loss limit. Taweka hivi, taweka max loss LL, maximum loss limit. Alafu kuna rule nyingine inaitwa daily loss limit. Na hivi ndivyo vitu ambavyo nitavizungumzia katika part 1, na hivi ni vitu vya msingi kabisa kwa mtu ambaye anataka kuvinanili. So kuna vitu vingine ambavyo tutavizungumza kwenye part 2 ikiwemo lot size au contract limit. Unaona kuna vile vitu kama profit target tutavizungumza kwenye part 2, na vitu vingine kama vile consistent rule, hivyo vitu tutavizungumza kwenye part 2, lakini leo nataka tudili na hizi rule mbili ambazo hizi sasa ndo watu wengi tunapoteza hapa. Sasa tutachukulia mfano wa akaunti yenye dola 10,000, si ndio? Akaunti ya dola 10,000. Sasa wengi ambapo tunakosea ni kwamba tunadhani tukishapewa hii akaunti ya dola 10,000 ni kwamba tumepewa exact money, yani tunakuwa tumepewa hii hela kabisa kwamba dola 10,000. Kwenye evaluation phase Hichi kitu ni makosa. Kama bado hujawa funded, hichi kitu ni makosa. Ukiwa funded, rules zinabadilika kidogo, lakini kwenye evaluation phase hichi kitu ni makosa sana. Ukiwa umepewa akaunti ya dola 10,000 alafu kadhani kwamba kwenye evaluation phase hii ndio hela ambayo unatakiwa kuitradia, utakuwa umekosea sana. Sasa kwenye hizi akaunti huwa zina rules kwamba kuna ile dola 10,000 unapewa, lakini kuna unapewa hizi rules kwamba maximum loss ni ipi, daily loss ni ipi. Umeona? Sasa tukianza na maximum loss limit au maximum drawdown wengine wanaita, sawa. Hii ni amount of money ambayo utakuwa umeilose, na ukisha lose hii maana yake unakuwa ume breach account, umekuwa umeipoteza account yako yote. Yaani ukisha lose tu hii account yako yote inakuwa ndo umeipoteza hivyo, ndo bye bye, ndo goodbye hiyo. Kwa hiyo sasa hii ndiyo kumbe sasa, hii kumbe sasa ndo pesa ambayo wewe unatakiwa kuiweka akilini na sio hii, na sio hii. Kwa pesa ambayo wewe unatakiwa kuiweka akilini ni hii maximum loss limit. Sasa maximum loss limit kwa baadhi ya prop firm unakuta labda ni 10%, wengine unakuta 8%. Kwa hiyo hapo sasa mimi nakuelekeza tu mahesabu, wewe utaenda sasa kutumia haya mahesabu kwenye akaunti ambayo unataka kuitrade na kwenye kampuni ambayo unataka kuitrade. Wengine ni 8%, unaona, wengine ni 6%, unaona. Kwa hiyo maximum loss limit kwa account, kwa mfano the Fivers wenyewe ni 10% na mimi ndo namtumia Fivers. Sasa unakuta maximum loss limit ni 10%, maanake asilimia 10 ya nini ya dola 10,000 ni shilingi ngapi? Ni dola 1,000. Kwa hiyo unakuta 10% ya dola 10,000 ni dola 1,000. Kwa hiyo sasa maximum loss limit ni shilingi ngapi? Inakuwa ni dola 1,000. Sasa hii ndio pesa ambayo umepewa wewe kutradia, yaani kwa tafsiri rahisi, hii ndio pesa ambayo umepewa wewe kutradia. Manake ukienda beyond that umelose account, lakini ukiwa ndani ya umu, manake account yako inakuwa salama. Kwa hiyo sasa kuna hesabu ambayo mimi nimeitengeneza ni kwamba ili uweze kuwa salama katika phase 1, katika phase 1 na phase 2 pia kuna wale wanachukua two step challenge, unaona, kuna wale wanapata instant na actually ukitumia hizi hesabu kwa zile hata wale wanaofanya ile instant evaluation kwamba step moja tu afu then unakuwa funded, yani ni moja ya njia rahisi sana, moja ya njia rahisi sana. So maximum loss limit ni hii hapa. Hii ndio pesa ambayo tunatakiwa sisi tuipigie hesabu na sio dola 10,000. Dola 1,000 ndio tunatakiwa tuipigie hesabu. Sasa tunaipigia hesabu vipi? Tuna kitu tunaita RPT, yani risk per trade. Risk per trade, yani hii ni riski ambayo utakuwa unaibeba katika kila entry unayoiweka, katika kila entry unayoiweka, katika kila trade ambayo unaichukua, hii ndio namba ambayo unatakiwa kuizingatia. Kwa hii sasa unaipataje? Unachukua sasa, formula yake ni kwamba unachukua maximum loss limit una divide na number of trades ambazo unataka kuchukua wewe ili upass profit account. Number of trades. Kwa hiyo unachukua sasa ile maximum loss limit ambayo ni dola 1,000, sawa? Dola 1,000 unagawanya na number of trades ambayo unataka kupass profit. So let's say watu wengine wanataka kupass profit ndani ya wiki moja, wengine wanataka kupass profit ndani ya wiki mbili. So na suggest kwamba mtu aweze kupass from prop firm kuanzia wiki moja mpaka wiki 2, sawa? Kwa sababu ukienda sijui siku moja au siku 2, kuna zile terms za consistent rule na nini viloga vinazingua pale. Kwa hiyo hizo tutazungumzia kwenye part zinazofuata, lakini na suggest kuanzia wiki moja mpaka wiki 2, ambapo mtu sasa hapa mtu unaweza uka take 1 to 2 trades per day, yani kwa maana trade moja au trade mbili kwa siku. Kwa kama unachukua trade mbili kwa siku, let's say, manake utakuwa unachukua trade 10 kwa wiki moja, manake sisi tuna siku 5 za trading. Kwa hiyo manake kila siku unachukua entry mbili, entry mbili, entry mbili, manake mpaka siku 5 zinafika, manake entry 10. Kwa wiki 2 ni entry 20, si ndio? Kama unachukua entry moja moja, manake kwa siku 5 ni entry 5, kwa siku 10 manake ni entry 10. Kwa hiyo uta decide. Sasa mimi let's say nataka niwe na discipline ya kuchukua labda entry mbili mbili. Kwa hiyo manake kwa wiki, sawa, unachukua entry 10. Unaona? So kama unachukua kwa wiki entry 10, manake hapo utaweka entry 10. Kama unachukua entry 20, let's say kwa wiki 2, let's say number of trade ni ngapi? Ni 20. Kwa hiyo unagawanya 1,000 kwa 20, maanake hapo unakuja unapata the RPT ni 50. Kwa hiyo dola 50 hii ndio pesa ambayo unatakiwa kuiriski kwa kila entry. Maanake entry ikifika ika lose dola 50, unaacha kutrade, unasubiri entry nyingine. Isipozidi maanake unakuwa salama kabisa. Kwa hiyo maanake ni nini sasa? Tafsiri rahisi hapa ni kwamba itakuchukua wewe entry 20 kuweza kulose account yote. Itakuchukua wewe entry 20 kuweza kulose account yote. Kwa hiyo maana yake ni nini sasa? Utakuwa salama. Lakini ukipigia hesabu kwenye hii ukasema labda mimi nachukua dola 10,000 na napigia kwa entry 20, maana yake ni nini sasa? Maana yake wewe katika entry moja utakuwa una lose dola 500, si ndio? Sasa dola 500 hapo, maana yake ukilose entry moja na ukilose entry ya pili, maana yake itakuchukua entry mbili tu kulose account yote hii. Maana yake maximum loss limit ni dola 1,000. Akili kumkichwa, ndugu zangu, akili kumkichwa. Kwa hiyo hii ndio namba ambayo wewe unatakiwa kuiweka kichwani. Formula ni RPT, maanake unachukua maximum loss limit kwa number of trade ambazo wewe unataka kuchukua ili kupass prop firm account. Kwa wengine wanataka kuchukua entry tano tu, wengine wanataka kuchukua entry kutrade mara kwa siku, maanake utananilii sasa kwa siku wewe unajipigia. Kwa mfano kama unataka kuchukua siku 5 kupass prop firm account, maanake hapo utaweka siku 5, maanake utachukua 1,000 ile utaweka siku 5, maanake sasa kwa siku 5 maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba itakuchukua kwa siku moja unatakiwa kulose dola 200. Kwa hiyo maana yake siku moja ikiisha ukawa umelose dola 200, imeisha hiyo baba, unakuwa umelose account. Kwa hii ndio na hesabu ya kwanza ambayo unatakiwa kuipigia. Sawa, hesabu ya kwanza ambayo unatakiwa kuipigia maximum loss limit na RPT. Manake ukipata maximum loss limit itakuwezesha wewe kupata RPT, risk per trade. Hiyo ni namba moja. Namba mbili sasa, namba mbili tunasema ni daily loss limit. Sasa kuna daily loss limit huwa zinatofautiana kidogo na nili zinatofautiana kidogo. Kwa mfano the Fivers hapa nionyeshe kwa Fivers hapa unakuta wenyewe daily loss limit kwa, ngoja tuweke two step hapa. Okay, kwenye two step hapa unakuta wenyewe daily loss limit ni 5% ya account.
Kwa maana yake kama ukinunua akaunti ya dola 10,000, 5% yake inakuwa umelose account. Umelose, unakuwa yani kwa siku, kwa sababu kwa siku ukilose 5% ile inakuwa umebreach account. Sasa angalia the difference kutoka maximum loss limit na daily loss limit ni kidogo sana. Maana yake kwa siku ukilose 5%, siku nyingine ukalose 5%, maana yake umepoteza maximum loss yote, maana yake umelose account nzima. Sasa kuna njia ya kuweza kutatua hili jambo. Njia yenyewe ni hii hapa. Njia yenyewe ni hii hapa. Sasa kwenye daily loss limit tunaambiwa kwamba ni 5%. Kwa hiyo kama umenunua dola 10,000, 5% unakuta ni dola 500, si ndio? Na sisi tumeambiwa ni kwamba dola 1,000 ndio maximum loss limit. Maana yake hapo ukichukua entry mbili tu kwa siku, kwa siku mbili ukichukua ukilose 5% siku mbili, tayari umeshapoteza account. Sasa kuna njia rahisi ya kuweza kutatua hili swala. Maana hapa waga ndo watu wengi unakuta wana calculate maximum loss, wanaacha kucalculate daily loss. Hiyo kitu ni makosa. Hiyo kitu ni makosa. Sasa let's say labda sisi tunatakiwa tu deal na hii daily loss limit kivyetu vyetu, sio kikampuni, kivyetu vyetu, ili tuwe salama na hizi 5% kwa siku. Sasa basi formula yenyewe ni hii hapa. Tunachukua RPT tunazidisha kwa the number of trades ambazo tunatakiwa kuchukua kwa siku. So kumbuka kule kwenye maximum loss limit, let's say kwenye maximum loss limit kule tulipata kwamba ni dola 1,000, si ndio? Tukasema kwamba RPT yetu labda tunachukua entry 20, si ndio? Maana yake yani tuna trade, okay, let's say tuna trade siku 10, tuna trade kwa yule mtu ambaye anachukua one or two trades anataka kupass labda kwa wiki 2, si ndio? Anataka kupass labda kwa wiki 2, maanake kwa wiki 2 atachukua entry 20. Kwa hiyo mtu unagawia hii kwa 20, si ndio? Sasa 20 maana yake tunasema tunachukua tuna kila entry itakuwa na risk ya dola 50. Sasa sisi tunachukua hii RPT tunaizidisha kwa mbili, ambazo tumesema kila siku sisi tunachukua entry mbili mbili, tunaizidisha kwa mbili. Hapa ndipo tunapata daily loss limit, kwa maana ya kwamba tunapata DLL. Kwa maana yake tutachukua ile 50 RPT tutazidisha kwa mbili tutapata 100. Kwa hiyo hii 100 ndio tunatakiwa kuilose kwa siku. Tayari tunakuwa salama kwenye ile 5%, ndugu zangu. Maanake hii ni 1% ujue. Hii ni 1%. Kwa unakuwa salama zaidi. Kwa hii ndio hesabu ambayo unatakiwa kupitia nayo wewe, kupita nayo wewe. Kwa kama hujaandika andika. RPT unazidisha kwa number of trade ambayo unachukua kwa siku, kwa maana kwamba kwa siku sisi tunachukua entry mbili. Kwa hiyo tunachukua number of trade, RPT risk per trade, number of trade, tunapata DLL, maana yake daily loss limit. Tukipata hii maana yake tunakuwa salama, lakini ukipiga hesabu ile 5%, ndugu yangu, unakuwa umebreach account ndani ya siku moja tu au mbili, unakuwa tayari ushapoteza account, unaanza kulia tena. Kwa hizi ndio namba mbili ambazo unatakiwa kucheza nazo ndugu zangu, unatakiwa kucheza nazo hizi namba mbili. Kwa summary tu, kitu cha kwanza maximum loss limit, ambayo hii unapewa, unachukua zile asilimia unagawanya kwa ile account ambayo unachukua kama ni dola 10,000, kama ni dola 5,000, kama ni dola 2,500. Kwa mfano kwenye 5 unapata hadi dola 2,500. And then unatakiwa kwenye hii maximum loss limit unatakiwa kupigia hesabu RPT, maana yake risk per trade. Risk per trade ambayo tunachukua maximum loss limit kudivide kwa number of trade ambazo tunataka kuchukua. Baada ya hapo sasa unatakiwa pia kupigia hesabu kitu kingine ambacho kinaitwa daily loss limit. Sasa hii ni amount of money ambayo unatakiwa ku lose kwa siku. Sasa hatutakiwi kupigia hesabu za kampuni jinsi inavyosema. Tunatakiwa tupigie hesabu kwa sisi tunavyotaka, so ili tusiweze kulose account mapema. Sasa tunachukua, tunafanya hivi, tunachukua ile RPT, risk per trade, sawa, and then tunazidisha kwa number of trade ambazo tunataka kuchukua. Labda kama unataka kuchukua entry mbili kwa siku, entry moja, it's okay. And then hapo ndio unapata daily loss limit. Kwa hizi ndio hesabu ambazo unatakiwa kuzichukua wewe akilini mwako. Sijui tumeelewana ndugu zangu. Sasa hii ni part 1. Part 2 tutazungumzia masuala mazima ya lot au wengine wanatumia contract size. Maanake huku sio kila lot ambayo unataka kuchukua, kwa sababu huku tunatofautiana leverage, tunatofautiana nini. Unakuta leverage huku ni 100 100 ratio 1. Unakuta kwenye hao watu wanaotumia kawaida unakuta wana 2,000. Kwa hiyo lazima tutofautiane kwenye lot, lazima tutofautiane. Kwa hiyo sasa kwenye part 2 tutazungumza kuhusu lot size, lakini pia tutazungumza rules nyingine ikiwemo profit rules, kwamba unatakiwa kufikia kiwango gani cha profit. Unaona, eh? Tutazungumzia kuhusu maximum daily low profit. Hizi ni baadhi ya makampuni wanazo, lakini tutakuzungumzia kuhusu masuala mazima ya consistent rule kwa watu ambao watakuwa funded na vitu kama hivyo katika part 2, unaona, eh? Na vitu vingine vingine vingi. And then part 3 sasa tutazungumza masuala mazima ya funded. Sasa mtu umeshakuwa funded, sasa ni jinsi gani ya kuweza kusurvive kwa muda mrefu na hiyo akaunti yako. Kuna njia ambazo utaweza kuzitumia. And then pia hapo hapo tutazungumzia kuhusu scaling phase, kwa maana kwamba watu wale ambao wanataka kufanya scaling, kwamba mtu ananunua sasa hivi dola 5,000 unaitrade, baadaye utanunua dola 10,000 unaitrade, baadaye utanunua labda dola 50,000 utaitrade hivyo. Sasa kuna njia za kuweza kufanya scaling. Unaweza ukafanya kununua akaunti nyingi za aina moja ukazitrade pamoja, kufanyia copy trading. Kuna wengine unakuta unaweza kuna zile njia za kuweza kuunganisha akaunti nyingi ukatrade kwenye akaunti moja na vitu vingine kama hivyo tutavizungumzia, lakini ikiwemo pia na bonus ya kuwapa a very simple strategy ambayo inaweza ikakusaidia wewe kupata entry na pia kuweza kupass profit kwa kirahisi sana kwenye njia sasa ya trading kiujumla. So baada ya hapo, nipende sana kuwashukuru na usisahau kusubscribe, share hizi video na wengine wapate kujua, lakini pia comment hapo chini niweze kujua ni kama tumeelewa, lakini zaidi niweze kujua nini zaidi mnahitaji kupitia channel yangu. Kama kawaida, I'm keeping things simple kabisa, kwa hiyo ninawashukuru sana. Then thank you very much. See you on the next video.